Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Modesta Domsiani, ni mtoto wa madhabahu hii. Mimi napenda kumshukuru kwanza Baba kwa maombi anayotuombea. Baba alimwambia Sadani anipigie simu kwamba nilete picha za watoto wangu. Nikaleta picha hapa. Baba siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Nikakutana na baba ofisini. Akaniambia unabii juu ya watoto wangu. Hakuchagua ni mtoto wa kike wala wa kiume. Basi akaniambia kwamba anaona pingu. Yaani kwa hiyo akuonyesha kwamba atakayefungwa pingu ni mtoto wa kiume au wa kike.
Nilikuita nikakutabiria kwamba ninaona pingu juu ya mtoto wako mmoja, lakini nikakwambia Mungu hajanifunulia ni mtoto gani, ila mimi nikakwambia naona pingu.
Ndiyo. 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 Hata hapo baba alikuwaga akiniagiza mbegu za kupandia watoto wangu. Ninapanda ninaomba juu ya huyo mtoto. Hiyo biashara ilikuwa inanikera sana. Na hata huyo mtoto wa kike na yeye aliyekuwa anazijua zinakouzwa anaenda kuzinunua anamwagizia kule. Na penyewe nilikuwa nasema hata yeye mwenyewe anaweza akakamatwa. Lakini baada ya baba kunipa huo unabii, moja kwa moja roho yangu ilienda moja kwa moja kwa huyo mtoto. Nikampigia simu. Yaani kana sikia kitu ndani yangu kinaniambia bora nimwambie. Bora nimwambie awe tahadhari na hiyo biashara. Lakini nikampigia simu nikamwambia. Nilivyomwambia akaniambia mama, hata na juzi wamaliza kunikamata hapa nikawapa hela basi. Lakini baada ya kumwambia hapo alikuja baadaye baada ya siku tatu akanipigia simu akaniambia, mama, leo nimeamka asubuhi roho inaniambia nitoke mazingira haya. Nikamwambia basi utoke. Akajivuta vuta mpaka saa 6. Alivyotoka tu na wale maaskari wakafika. Na tayari wameambiwa na jina lake. Walifika kuuliza, mjomba wake akawadanganya akaambia huyo ana kama mwezi hapa ameisha ama. Unaona, ndio ikawa pona pona yake. Moja kwa moja angekamatwa. Na baba alisema anapokamatwa hata na nilii mzama na hamna, yani ni hukumu moja kwa moja.
Nilikutabiria kwamba kutokuwa na kitu kinaitwa mzamana, atahukumiwa moja kwa moja.
Na ndiyo baba. Moja kwa moja.
Na biashara anaifanya hiyo haina mchezo kabisa.
Basi.
Ni ukizamishwa ndani ni mazima. Japo mimi nilikuwa sijui kama anafanya biashara gani.
Na ndiyo.
Kwa baada ya kuwa ametabiriwa, kuna roho alimsukuma akamwambia toka hapa.
Ndiyo.
Aise, Mungu anawapenda watu.
Amina.
Hata katikati ya makosa yao bado anawaokoa.
Amen.
Unaona Mungu alivyo mzuri?
Amina.
Hata katikati ya makosa bado anafanyaje? Anakusaidia. Huyu Mungu jamani mzuri.
Amina.
Lakini pia imagine kitu kinaenda akijatokea. Yaani Mungu ananipa kuona pingu na namwambia sio pingu tu, akikamatwa hakuna cha umdhamana. Natabiri kitu kama hicho na ni kweli inatokea, wanakuja kumtafuta.
Amen.
Na kama wangemnasa wasingemwachia.
Amina.
Ila kwa sababu unabii ulishatolewa na maombi yakafanyika, mwana ameachiliwa.
Amina. Amen.
Yaani manake Mungu amemsaidia, hajaingia kwenye mikono ya watu hao.
Amina.
Na hapo baba uliniagiza sadaka, nikaja nikapanda hapa kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wangu wote. Na ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili ilikuwa ni wiki ya Pasaka, nikaja hapa nikapanda sadaka hiyo. Basi ndio hilo tukio lilivyokuja kutokea, ndo akanipigia simu akaniambia. Unaona? Basi kwa hiyo sasa hivi napenda kumshukuru Mungu. Mwanangu ameachana na hiyo biashara, ameitwa na kaka yake.
Hapo sawa.
Kaka yake mkubwa yuko migodini, amempa kazi ya usimamizi. Kwa hiyo sasa hivi yuko salama.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Amen. Amina.